Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema kubwa sana ya kuweza kuwepo katika uso wa dunia. Kila saa na kila dakika na kila nukta ya sekunde inayokwenda ya kupasa umshukuru Mungu. Ni mengi ambayo Mungu amekutendea kwa mwaka 2021, lakini pia ziko changamoto ambazo umezipitia na zikakuacha na maswali mengi na maumivu mengi. Hakika umefika mahali ukakata tamaa, lakini katika changamoto hizo bado ukabaki salama. Yaani mpaka sasa ninavyoongea bado uko salama. Embu pata muda wa kumwambia Bwana asante, asante kwa sababu ya uzima huu nilionao. Yaani hiyo pumzi tu ulionayo ya kupasa umwambie Mungu asante. Kwa nini ninakwambia umshukuru Mungu hata kama umepita katika nyakati ngumu, nyakati ambazo ulikuwa na maswali mengi, nyakati ambazo umeumizwa, nyakati ambazo hukusikilizwa, nyakati ambazo ulikatishwa tamaa, nyakati ambazo adui zako alisema si bora angekufa, nyakati ambazo adui zako alisema angefilisika huyu, wakati ambapo adui zako alisema hii ndoa ingesambaratika. Kwa nini nakwambia umshukuru Mungu? Nakwambia umshukuru Mungu kwa sababu yeye hufanya njia pasipo na njia. Yaani mahali ambapo wewe umefika mwisho, mahali ambapo fedha haziwezi kufanya kazi tena, mahali ambapo ufahamu wako umefungwa kabisa, Mungu anatamani sana kuanza na wewe hapo. Na tunaposoma katika Biblia Isaya 43 mstari wa 19, Biblia inasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, je hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani, mito ya maji nyikani. Swali la msingi la kujiuliza hapa, je, upo tayari kupita pasipo na njia? Unajua hupo tayari. Yaani unaweza ukasema niko tayari, lakini mimi ninachojua hakuna mwanadamu anapenda kupita kwenye nyakati ngumu. Hizo nyakati uzisikie kwa mwenzako, lakini ukizipita unakuwa katika wakati mgumu sana. Na 2021 umezipita hizo nyakati. Umepita katika hizo nyakati. Lakini je, upo tayari kupita hizo nyakati? Watu wote ambao nikiwasoma kwenye Biblia, Mungu ambao aliwatumia sana, Mungu ambao aliwabariki sana, Mungu ambao alisema nao ana kwa ana, aliwatumia kwa vipawa mbalimbali, kuna nyakati walipita. Na hizo nyakati ziliwaandaa kulitimiza kusudi la Mungu ndani yao. Na kusudi lile lilipotimia lilileta matokeo makubwa kwao binafsi, yani waliinuka kiwango chao cha maisha, lakini pia waliinuka kiwango chao cha kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo Mungu amenifundisha mengi sana kwamba mtu yeyote ambaye anapita katika nyakati ambazo haoni mlango, anaposimama akimtegemea Mungu, anaposimama akimshirikisha Mungu katika nyakati hizo, anapokuwa amevuka, basi anakuwa na ushuhuda mkubwa sana. Kwa hiyo nikutakie uponyaji wa nafsi yako, nikutakie uponyaji wa fahamu zako, nikutakie uponyaji wa maeneo mbalimbali, maeneo yako ya biashara, maeneo yako ya afya, maeneo yako ya elimu. Nikutakie uponyaji, upone hayo majeraha katika jina la Yesu, uingie mwaka 2022 kwa nguvu mpya. Na nina neno la kinabii kwa ajili yako mwaka huu 2022. Bwana amenipa neno la kinabii kwa ajili yako, na neno hilo ni hili kwamba 2022 huu ni mwaka wa kustareheshwa na kupokea utambulisho mpya. A year of comfort and receiving new identity. Pokea utambulisho mpya, pokea neema mpya, pokea viwango vipya vya ufahamu. Watu wakakuone kwa namna nyingine, utambulisho wa kiroho na utambulisho wa kimwili. Uitwe heri. Kama walikuita laana, uitwe heri, uitwe baraka, uitwe mafanikio. Utoke katika vifungo ambavyo vimekuweka kwa muda mrefu, ukang'ae na kuangaza. God bless you, na Mungu akupe neema zaidi. I bless your work, I bless your ministry, I bless your family, I bless each and everything. 2022 iwe ya baraka kwako.